Gilly Bonny Online TV.
Nampongeza sana Rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa Watanzania wote, lakini pia kwa mkoa wangu wa Mara amefanya mambo mengi makubwa sana, na mimi mwenyewe kama mbunge nimetembelea miradi mingi aliyoitoa katika mkoa wetu wa Mara. Hivyo ni budi kumpongeza na kumshukuru sana, na nitaendelea kumwombea ili aweze kuwa na afya njema kwa ajili ya kutumikia Watanzania na wanawake, wananchi wote wa mkoa wa Mara. Kwanza, katika ziara yangu mimi binafsi nimezunguka, nimetembelea shule ambazo pia Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu amezitoa pale Rorya, kata ya Nyamagaro. Nimeenda nimekuta shule imejengwa sana maalum kwa wasichana, lakini na maeneo mbalimbali ambayo yanadili na wasichana nimeenda katika mashule. Mimi naendelea kuambia wasichana wa kike na wanafunzi wote kwamba ni muda sasa wa kusoma, kwa sababu rais wetu anapenda sana wananchi, wanapenda sana watoto wetu wasome, wajitokeze. Tumeona sasa hivi ametoa ada kwa kidato cha tano na cha sita. Hivyo sisi kama wabunge au viongozi hatutasita kuendelea kuwahamasisha wazazi au walezi waendelee kuwatoa watoto wa kike hata watoto wa kiume ili waende shule. Na kwa mkoa wa Mara watoto wetu wamefaulu wengi, na hii ni jitihada kubwa sana ambayo inafanyika kwa walimu wetu, lakini pia na wazazi, na sisi tutaendelea kuwahimiza hivyo, kwa sababu elimu kwa sasa ni kipaumbele pia kwa Mama Samia. Michezo ni afya, na kwa kuwa michezo ni afya, lazima tuendelee kuisapoti, na tunaona waziri wa afya Mohamed Mchengerwa na naibu wake Paulina Genkuru wanapopambana kwa ajili ya kuikuza michezo, na mimi nawapongeza sana wananchi na watoto wa mkoa wa Mara wote. Na tumeona juzi watoto wa mkoa wa Mara walikuwa wanacheza pale pale Tabora UMISETA, kuna baadhi ya timu za mkoa wa Mara zimeibuka kidedea, hivyo nazipongeza sana chini ya uongozi wao. Lakini kuhusu swala la timu ya Yanga na Simba, mimi huwa sina ushabiki hapo, ila kama ulivyoniuliza rafiki yangu Santieri anashabikia timu ya Yanga. Okay, nashukuru sana. Mimi namshukuru Mungu kwa kweli, kwa sasa naendelea vizuri sana, na niseme nimepona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ajali ilikuwa ni mbaya sana, lakini Mungu aliweka mkono wake. Naendelea vizuri, mume wangu anaendelea vizuri, tuko salama. Kwa hiyo naendelea kuitumikia nchi yangu na Watanzania wote na wanawake wa mkoa wa Mara. Hivyo nashukuru sana kwa afya nilionayo mpaka sasa. Nampongeza sana tena, narudia sana, rais wangu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mama yule anafanya kazi kubwa sana katika nchi yetu. Mwenye macho haambiwi tazama. Kuna usemi unasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sisi hatumnyongi na haki yake tutampa Mama Samia, na kadri anavyojitoa na imani Mwenyezi Mungu anaendelea kumbariki na kuendelea kumpa afya njema. La mwisho namuomba siku moja, kwa sababu anazunguka nchi nzima, basi afike tena mkoani kwetu Mara. Tunampenda, tunampenda na tunampenda sana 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 Mama Samia Suluhu Hassan.
Tumeona mmepewa kiongozi mkuu mpya kwa maana ya Mheshimiwa mzee kama mkuu mpya mkoa wa Mara. Labda unataka kumtakia Mheshimiwa mkuu wa mkoa mpya Mara?
Namkaribisha sana mkoani Mara. Sisi wana Mara tuna upendo, na hasa unapokuwa na umoja na ushirikiano, na tuko tayari kumpa umoja na ushirikiano. Karibu sana Mara.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.